الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika sehemu ya sita ambayo tunakwenda kuonyesha namna gani ya kuweza kumsalia maiti. Tafadhali endelea kumakinika na shekhe katika darasa hili ili kujua namna gani na taratibu za kumswalia maiti. Wabillahi tawfiq wal afwa minkum.
Maiti wetu ni mwanaume. Sasa ambaye ni imam au mtu ambaye anamswalia maiti peke yake, katika kuzingatia jinsi ya kiume na kike, akiwa ni mwanaume nitasimama katikati yake, akiwa ni mwanamke nitasimama usawa wa kifua. Na kwenye desturi zetu sisi huku Kipwani tunatofautisha maiti ya mwanamke na mwanaume. Ya mwanamke utaikuta imefungwa kanga, utatambua kwamba hii maiti ya mwanamke kwa sababu imefungwa kanga, utajua huyu ni mwanamke. Hakuna kanga, basi wewe utakuwa ni mwanaume. Kwa hiyo wewe ulioko pale unatakiwa usimame karibu kiasi ambacho kama upepo unavuma nguo yako iwe inagusa jeneza. Kwa hiyo utakuwa karibu. Kwa mwanaume utasimama katikati kama nilivyosimama mimi. Kama ni mwanamke utasimama sehemu ya kifua, usawa wa matiti. Kwa hiyo mimi nitasimama sehemu ya katikati. Nitaanza kama ifuatavyo. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ilahan wahidan ahadan samadan, ilahan wahidan ahadan samadan fardan hayyan qayyuman daiman abada. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad warham Muhammad wa ala Muhammad afdal ma sallaita wa barakta wa tarahamta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa salli ala jami'il anbiya'i wal mursalin wash-shuhada'i was-siddiqin wa jami'i ibadillahi as-salihin. Allahu akbar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. اللهم إن هذا المسجى قدمنا عبدك وابن عبدك وابن أمتك، نزل بك وأنت خير منزول به. اللهم إنك قبضت روحه إليك وقد احتاج إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته، واغفر لنا وله Allahumma ahshurhu ma'a man kana yatawallahu wa yuhibbuhu min al-a'immati al-athhari alayhim assalam, wa ab'idhu mimman kana yatabarra'u minhu wa yubghiduhu min a'daihim wa zalimihim ya rabbal alamin. Allahumma alhiqhu binabiyik wa arif bainahu wa bainahu warhamna idha tawaffaytana ya ilahal alamin. Allahumma aktubhu indaka fi a'la illiyin wakhluf ala aqibihi fil ghabirin waj'alhu min rufaqai Muhammad wa alihi at-tahirin warhamhu wa iyana birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma afwak afwak. Allahu akbar. Mpaka kufikia hapa tunakuwa tumekamilisha swalatul janaza kwa takbira 5, na wanasema baada ya swala ni mustahabu kuleta dua ya Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bihaqi Muhammad wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mpaka kufikia hapa tunakuwa tumekamilisha hii sehemu ya mambo muhimu ya kufanywa mayit. Kwa sasa tutahama, tutakwenda kwenye maziko.
Allahu akbar,